Wakulima zaidi ya 26,000 watanufaika na mradi wa kiwanda cha kusindika mafuta ya kula Oil Mill Company Limited kilichopo manispaa ya Singida mkoani Singida kupitia utekelezaji mkubwa wa kimkakati uliokamilika kwa asilimia 95. Akisoma taarifa ya kiwanda hicho, afisa mahusiano ya kiwanda Jamali Shabani amesema kuwa mipango ya kiwanda ni kuongeza mashine za kusaga mahindi na kukoboa mpunga ili kuongeza thamani ya mazao hayo.
Mheshimiwa Waziri, mradi huu una thamani ya dola za Kimarekani milioni 24 sawa na shilingi za Kitanzania bilioni 63 milioni 557 712 elfu. Uwezo wa kiwanda. Kiwanda hiki kitakuwa kina uwezo wa kusaga tani 225 za mbegu za alizeti kwa siku sawa na tani 6750 kwa mwezi, na matarajio ya uzalishaji wa mafuta ni tani 75 kwa siku sawa na tani 2250 kwa mwezi. Mafuta yatakayozalishwa na kiwanda hiki yatauzwa kwenye maeneo mbalimbali ndani ya mkoa wa Singida na nje ya mkoa. Mradi huu utakapokamilika, zaidi ya ajira 190 za moja kwa moja pamoja na zaidi ya ajira 400 zisizo za moja kwa moja zitapatikana kiwandani hapa, na zaidi ya wakulima 26,000 watafaidika kupitia mradi huu. Wakulima hawa ni wanufaika wa jitihada za Mheshimiwa Rais katika utawala wake, ambapo ameweza kuongeza uzalishaji wa zao la alizeti kutoka tani 400,000 hadi milioni 1. Hivyo uwepo wa kiwanda hiki ni kuhakikisha kuwa mavuno hayo yatakuwa na soko la uhakika kupitia mradi huu.
Hayo yamejiri wakati Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Jerry Silaa alipotembelea kiwanda hicho na kujionea uwekezaji mkubwa wa zaidi ya shilingi bilioni 63 zilizotumika kufunga mitambo ya kisasa katika kiwanda hicho na kusema kuwa ni wakati wa kupunguza kuagiza mafuta hayo nje ya nchi. Aidha, Silaa ametembelea mradi wa maji taka uliopo katika kata ya Manga, manispaa hiyo, wenye thamani ya shilingi bilioni 1.73 na utekelezaji wa mradi huo umefikia asilimia 60, ambapo ujenzi wa mabwawa mawili umekamilika na kazi ya ujenzi wa mabwawa matatu, maabara, jengo la mlinzi na utengenezaji wa nguzo za fensi zinaendelea.
Maana kiwanda hiki kimekuja sasa kumsaidia mwananchi wa Singida kupata value addition ndani ya mkoa wake. Kwa akilima soko lipo la uhakika. Na akilima akauza, na nyinyi wote mnafahamu kilimo cha nchi hii. Mtu mwaka huu akilima mahindi bei ikiwa chini mwakani alimi. Mwaka huu akilima nyanya bei ikishuka mwakani alimi. Sababu kila mkulima analima hajui unakoelekea. Kwa hiyo hii mikakati ya Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali ya awamu ya sita inaenda kwenye maeneo yote. Ukitoka kwenye kilimo, masoko. Masoko lazima kuwa na viwanda. Viwanda value addition. Value addition kwenye swala la kuagiza mafuta ya kula nje. Mafuta ya kula nchi hii wanasema huko michikichi iliyochukuliwa mbegu hapa ikapelekwa import mafuta ya toka nje. Unavyo import mafuta toka nje maana yake hela za kigeni. Kwa uchumi wa taifa letu unazidi kushuka. Kwa kiwanda hiki kimekuja kutoa majibu ya yale ambayo yamekuwa yakisemwa na mazingira mazuri ya uwekezaji aliyoyafanya Mheshimiwa Rais. Kwa sasa leo wananchi wa mkoa wa Singida wanapata soko la uhakika.
Akisoma taarifa mbele ya waziri baada ya kutembelea mradi huo, kaimu mkurugenzi mtendaji wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Singida SUWASA Hosea Magimbi amesema mradi huo ukikamilika utakuwa na faida kwa wananchi wa manispaa ya Singida, hasa katika kupunguza uwepo wa magonjwa ya mlipuko yanayosababishwa na uchafuzi wa mazingira kutokana na umwagaji holela wa maji taka usiozingatia kanuni za uhifadhi mazingira.
Utekelezaji wa mradi umefikia asilimia 60 ambapo ujenzi wa mabwawa mawili umekamilika na kazi za ujenzi wa mabwawa matatu, maabara, jengo la mlinzi na utengenezaji wa nguzo za fensi unaendelea. Mradi huu una faida zifuatazo kwa wananchi. Moja, kusafisha na kutunza mazingira ya manispaa ya Singida kwa kuondoa maji taka kwenye makazi ya wananchi wapatao 112,034 na kuyatibu. Pili, mabwawa haya yatazuia uwepo wa magonjwa ya tumbo na kuhara yanayosababishwa na uchafuzi wa mazingira kutokana na umwagaji holela wa maji taka usiozingatia kanuni za uhifadhi wa mazingira. Tatu, maji taka yaliyotibiwa yatatumika kwa shughuli za kilimo cha mboga mboga na matunda na kuongeza kipato kwa wakazi wa manispaa ya Singida.
Kutoka mkoani Singida, Edna Malekela.